Nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mimi mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe.
Wapi wangu jamani, wapi wangu? Nitafuteni wangu hata mimi natamani. Haya, angalia mbele sasa, angalia mbele sasa. Wapi makofi we? Twende sasa. Twende sasa.
Ndio hiyo. Allah, bwana harusi, bibi harusi amesimama. My God. Ndio hiyo. Hiyo ndio furaha yao jamani. Wapi makofi yao? Allah, wanaenda hadi kwa bwana harusi pale kidogo. Allah, hapa kuna bwana hapa. Ndio hiyo. Haujaruka. Ruka. Nibebe. Nibebe. Allah. Makofi ya watu. Iko karibu kuisha. Nibebe. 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 Allah. Makofi ya watu. Iko karibu kuisha.
Naweza keti katika uwepo wake Bwana. Tushangilie Bwana Yesu kwa makofi. Tupigie Bwana harusi makofi. Bibi harusi tumpigie makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii ambayo nimepewa na hawa watoto wangu ambao tumetoana nao mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kiona wamenikalisha katika kiti ya mzazi, si ile ya kujifanya. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka nao kutoka mbali tangu wakati waliingia Kenya, mahali ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Na hatukumalizia mahali pale, tukaanza na safari pia ya kanisa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na ninashukuru Bwana mahali Mungu amewafikisha ni kwa sababu si jambo la kawaida, imegharimu mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So ninashukuru Bwana kwa ajili ya watu wetu ambao ni wa huko Rwanda. Unajua sisi ni wa Kenya lakini sisi ni wa Kikuyu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua ya kwamba katika nyumba ya Bwana hakuna Mkikuyu na hakuna Mrwanda. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kabila yeyote katika nyumba ya Bwana. Sisi wote ni wa kabila la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko kitu kimoja, tuna ushuhuda mmoja, tunamuinamia Mungu mmoja ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ni Apostle Rose Kenywa, napenda Yesu kama mwokozi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na Nitaanzia na kuleta hao watu pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu neno napenda kuliachilia wakati bi harusi na bwana harusi wako pamoja. Because kama kuna swali nataka ulize bwana harusi iweze kuingia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtaniulia radhi, niweze kuletewa bwana harusi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niletewe hapa. Si tumpigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Niletewe hapa karibu. I don't know kama atapanda mpaka hapa kwa sababu ninataka, si tunataka kuwaona vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuwaone vizuri ndio wakivalishana pete. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kuona kile ambacho kinaendelea kikifanyika. Tunaona huyo kijana ni kiunganimalizia na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu. Nashukuru Bwana kwa sababu yako hata kufikia mahali Mungu amekufikisha. Najua si safari rahisi, imekuwa safari ndefu, lakini kwa sababu ya utukufu wa Bwana tuko sasa katika harusi. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana. Nataka niletewa bibi harusi. Si tushangilie bibi harusi leo. Bibi harusi akija, pitia pande hiyo. Wakati Yesu alikuwa katika Kana ya Galili, na akaja akaambiwa ya kwamba divai imeisha, alisema ya kwamba saa yangu haijafika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna kitu angefanya. Wakati tulikuwa upande ule, hata haungejua kama tunajua kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu saa ya Yesu haiko imefanya nini? Imefika. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana dada yangu. Najua safari haijakuwa rahisi, lakini kwa sababu ya upendo wa Kristo Bwana tuko leo na harusi na tunashangilia Bwana. Sipigie makofi. Na wakati saa ilifikia, Yesu akasema ya kwamba na maji ijazwe katika zile mitungi zilikuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Na maji ikajazwa. Na wakati maji ilijazwa, ikasemekana ya kwamba na ichotwe iende ikapatiwe MC ambaye alikuwa anafanya nini? Anaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naona MC wangu mahali. We, unaenda wapi? Na wakati ni wewe ndiye utaanzia kutuambia vile divai iko.
Ninaangalia usalama.
Sababu najua wewe unajua kupiga hiyo sasa mimi sielewi. Bwana Yesu asifiwe. So wakati ilisemekana ipatiwe MC, wakati MC alikunywa ile divai akasema ya kwamba kwa nini mlikuwa mmeficha ile mzuri mkatangulia na ile mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Nao hawakuongea, wakanyamaza, kwa sababu walikuwa wanajua mahali ilikuwa imetoka. Haikuwa divai ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ambayo tunafunganisha hapa si ndoa ya kawaida, na haitakuwa ya kawaida tena. Ni ndoa ambayo itakuwa na divai ambayo imetengenezwa kutoka mbinguni na Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo iko na utamu kuliko ile ya mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. So ninashukuru Bwana kwa sababu ya Claire na ninashukuru Bwana kwa sababu ya Edward. Haleluya. Na sijui wamejipanga zile pete zitaletwa kwa njia gani. That's why nanyamaza na ninaita MC, sababu kuna kuanga na mpangilio wa vile zinakuja na singetaka kuingilia mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umekatizwa vile ulikuwa umejipanga, ile jambo inakufa, unaonaga ni kama kuna kitu haikumalizika vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Oh, so na aweze kunipatia hizo pete. Si tusimame tuweze kuombea hizi pete. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika mikono yangu Bwana, Mmeshika pete ambazo Bwana zitakuwa kumbukumbu katika maisha ya wapendwa hawa. Edward akiangalia hili pete itakuwa kumbukumbu ya kwamba Bwana ako na mke. Itakuwa kumbukumbu Bwana kama yale mawe ambayo wana wa Israeli uliwaambia ya kwamba waweze kuyabeba na wawe wakielezea watoto wao ya kwamba ile safari walipitia. Najua ya kwamba Bwana itakuwa kumbukumbu kama yale mawe. Wakati Claire anaiangalia Bwana, itakuwa kumbukumbu kwake. Mahali popote atatembelea Bwana, itakuwa kama sign ya kwamba ako na mume Bwana. Na wakati Edward anatembelea mahali popote, ni sign ya kwamba ako na mke ambaye ni Claire. Baba, nazindua mbele zako, nazitakasa kwa damu yako Jehova. Naomba Roho wako Mtakatifu Bwana kachukue nafasi yake. Damu ya Yesu Kristo Bwana ikapata kuzisafisha na kuzifanya jinsi wewe upendavyo Bwana. Wakiziweka katika vidole zao, wacha Baba zisiwe pete tena za kawaida, bali ziwe pete ambazo Bwana zimetakasishwa na damu yako my Father, ambazo iko na nguvu na ukombozi ambao Bwana utakomboa ndoa yao na hata maisha yao na destiny zao, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na zote tuseme amen. Tupigie Bwana Yesu makofi.
Nika
Nanjye nkagukunda,
na mimi nikakupenda,
nicyo kizatuma nzagukunda iteka,
ndio maana nitakupenda miaka yangu yote,
mu bibi no mu byiza.
katika mabaya na mema.
Imana izabimfashemo.
Mungu nisaidie. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Shangilia Bwana Yesu.
Weka makofi kidogo. Mahali tumetoka Baba, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza.
Tunasimama. Wamama, wasichana wasisimame, wamama. Kama wewe ni mama simama. Hata mimi nimesimama kwa sababu sijui na nitang'ang'ana sababu nimejua leo. Nimejua leo. So nitang'ang'ana. Haya, Claire unauliza hivi. Edward, uite tuna jina. Edward. Claire akasema,
Edward,
unajuaje
unajuaje
kama ni wewe utaniokoa nifike mbinguni?
kama ni wewe utaniokoa nifike mbinguni?
Edward, mwambie Mungu anisaidie.
Mungu anisaidie.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi.
Sasa ni Edward. Wamama tuketi. Sio swali imefika kwako? Si imefika kwako? Wamejibu aje? Mungu afanye nini? Awasaidie. Sasa wacha wazee wasimame. Wacha wazee wasimame. Hili swali liulizwe na Edward.
Yeah.
Haya, Edward uliza Claire.
Claire,
Unajuaje kama ni wewe utanifanya nifike mbinguni?
unajuaje kama ni wewe
Utaniokoa niweze kufika mbinguni.
utaniokoa niweze kufika mbinguni?
Mwambie Bwana Mungu na anisaidie.
Mungu anisaidie.
Amen. Tupige makofi. Wazee si imefika huko hata kama hawako hapa. Si imefika huko.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu atatusaidia tuweze kusimama, ndio usiwe kizuizi kwa ule mwingine. Najua ndoa tulikuwa tumeibeba kwa urahisi sana na tukaona kama ni mambo tu ya kawaida ya watu hawa. Tungependa tuone wamebarikiwa, wameinuliwa katika hii Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuona wakipanuka, nataka kuona wakijenga Kenya hii. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mchanga ya Kenya iwakubali. Haleluya. Mchanga ya Kenya iwakubali. Claire ni mtumishi ainuliwe katika nchi ya Kenya na hata nchi zingine katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuelekezwe na maombi na mtumishi wa Bwana Bishop John.
Asante Bwana, tunakuinua Bwana, ya kwamba Mungu, neno lako limesema ya kwamba kila mmoja aweza kuokoa yule mwingine Bwana.
Thank you Jesus, we worship.
Nasi kama makuhani tumekubali hili neno Mungu wa Israeli litakuja kuokoa hili boma mfalme ya Edward na Claire mfalme. Mungu, wewe ndiye uliweka ahadi ya ndoa katika kitabu ya Mwanzo wa Bwana, ulipomuumba mume ukaona hajastahili Bwana kukaa akiwa peke yake Bwana. Mungu wa Israeli, ya kwamba wametimisha ahadi zako, wameona siku ya leo Bwana, wameweka nadhiri katika mioyo yao Bwana. Mungu, kama kuhani katika kanisa hili mfalme, tunawabariki Bwana, tunawainua Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa kila roho ambayo zinainuka kinyume ya ndoa Bwana, zinaleta mvurutano katika ndoa, tunazivunja Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mungu, bariki ndoa ya Edward na Claire Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Haleluya, makofi mazuri. Wow.
Sasa watasimama hapa niweze kutangaza ya kwamba wewe kama haujasimama simama. Hey, haujui saa hii kumezalika mambo makubwa hapa duniani na hata mbinguni. Kumejulikana ya kwamba siku ya leo masaa kama haya saa 11 ikiwa imebakia, tuko na Mr. and Mrs. Edward.
Yeah.
Hallelujah. Mr. and Mrs.
Mr. and Mrs.
Hallelujah. Mr. and Mrs. Edward Mutua. Hallelujah. Kwa hivyo jina la Claire limebadilika, naitwa Claire Mutua. Hallelujah.
Nemosemio asili
Hallelujah. Mimi nataka kutoka hapa, nitaomba nipatiwe present yangu niwapatie hapa, kwa sababu kama mtumishi wa Bwana ni kitu ambacho inafaa niwabariki na present yangu katika madhabahu ya Bwana. Ninawapenda na ninashukuru Bwana kwa kile kimefanyika siku ya leo, na kwa sababu hao watu wamekuwa wa Kenya. Haleluya. Tupigieni makofi sasa. Nataka sasa wateremke, nirudishe microphone kwa
pia pale namba 7 ya pale Petero wa kwanza 3 aya yake ya 7. Sikiza wanaume, wanaume semeni Yesu. Wanaume sikia, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Kwa
Haleluya.
ndio hiyo. Kaeni na wake zenu kwa Mimi nashukuru Mungu kwa sababu hii harusi ingekosa mzee mwenye ako na za white, ningeenda nyumbani. Kuna mzee hapa, uheshimike. Hata ukitaka kujua harusi yako imebarikiwa Bwana, eh? Ile nywele ile. May God bless you. Pamoja na watumishi wa Bwana, watumishi wa Bwana pamoja na wazee mahali hapa, jamani, may God bless you wazee wetu. Mungu awabariki. Ya, tutawawekea zile za kitambo, zile zilizopendwa. Hivi tu, hivi tu. Yaani mna dance ni kama mdansi, lakini mnazipeleka. Sasa hiyo umetoa jasho lakini yani unajitia moyo. Ya. Halo! Harusi tuna ama hatuna? Ndio hiyo. Sasa nataka tufanye ibada moja. Ibada moja. Ingia kwenye pochi lako. Watu wabasha. Maana hakuna ibada ambayo inaweza malizika bila sadaka. Semeni amen. Ngoja uone watu wapendi.
Debo, vamo muri kamera.
Amamara, shimwa, himbazwa, amamara ni wowe gusa ukwiriye. Shimwa, himbazwa, amamara ni wowe gusa ukwiriye. Shimwa kandi himbazwa, amamara, amamara, mana amamara. Shimwa kandi himbazwa, reka wamamare ni wowe ubikwiriye. Shimwa kandi himbazwa, amamara, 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 mana shimwa kandi uhimbazwe, amamara, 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 mana shimwa kandi uhimbazwe, amamara, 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 mana shimwa kandi uhimbazwe, oh amamara, umenyekane hose mana, mana, mana shimwa kandi unahimbazwe, isi yose ikumenye, amamara, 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 urukundo rwawe ni rwamamara mana, kandi uhimbazwe, indimi zose zature uri mwiza mana. Usezeranya warangiza ugasohoza aho umuntu yabonye nta nzira, wowe uba uzifite nyinshi, Mana ubikora utitaye ku gutenebuka Yacu. Imana isezeranya yarangiza igasohoza aho umuntu yabonye nta nzira. Imana ibizifite nyinshi kandi ibikora ititaye ku gutenebuka kw'imitima yacu. Imana isezeranya yarangiza igasohoza aho umuntu yabonye nta nzira. Imana ibizifite nyinshi kandi ibikora ititaye ku gutenebuka kw'imitima yacu. Mana shimwa kandi uhimbazwe,